Yesu unificha, unificha adui atanipata, unificha, unificha, oh, mkononi. Yesu unificha, cha unificha adui unificha, unificha, oh, mkuu. Yesu unificha, unificha adui atanipata, unificha, unificha, oh, mkononi. Yesu unificha, cha unificha adui.
Naitwa Nurati. Tulikuwa tunaishi naye vizuri sana kama mama yetu, alikuwa anatupenda na tulikuwa tunampenda. Alikuwa anasaidia ukiwa na shida na ukimwelekeza shida yako kiukweli anakutatulia. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi naye vizuri. Kwa upande wangu mimi kanisaidia pakubwa sana, kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa na ujauzito wa mwanangu, kulikuwa changamoto ya maji. Yule mama alijitoa, alikuwa ananirushia mpira nyumbani kwangu, nachota maji ninavyojisikia, yani niko huru kama mamangu, na nimefanya naye kazi muda mrefu sana. Alikuwa kama bosi wangu, ila simzungumzii kwenye ubosi, yani namzungumzia kama mamangu. Kwa kweli ni msiba mzito sana kwa upande wangu.
Mimi kwa majina naitwa Jaliru Yasini Mikidadi, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana UVCCM tawi la Nakarekwa. Kiukweli nimepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa sana, lakini sio mimi tu, kila mmoja wetu ambaye amepata taarifa hii kiukweli amekuwa ni mwenye huzuni sana na masikitiko makubwa sana. Mimi nimepokea taarifa hii nikiwa kazini, nimepigiwa simu ya kuwa mama yetu Mama Makete amefariki, na kwa jinsi ambavyo nimeishi naye ilikuwa ni haraka sana kuweza kuja kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza tukapambana ili tuweze kumstiri. Mama Makete alikuwa ni kiongozi bora, kiongozi ambaye alikuwa anasimama vizuri katika nafasi yake, lakini ni kiongozi mkweli, lakini pia ni moja kati ya viongozi ambao wanapenda maendeleo ya vijana. Muda wake mwingi sana aliutumia katika kuhakikisha vijana wanaweza kukaa katika mustakabali wa maisha yao mazuri kwa kuwapa njia na maelekezo nini wafanye. Na mara nyingi maelekezo yake ni kwamba vijana mjitume, mfanye kazi na muwe na nidhamu katika majukumu, lakini mpende kazi zenu. Lakini pia muda mwingi anakuwa anapenda kutoa mfano kwake yeye kwamba yeye amepitia nafasi nyingi sana, lakini nafasi zote hizo amezipata kwa ajili ya heshima, nidhamu, lakini pia kujali kile ambacho anakifanya. Mara nyingi amekuwa ni mtu wa kujali sana.